Kwaya, asante kwaya. Tumeshukuru, naona wazee wa kanisa wako na kazi. Kabla hiyo, ni washukuru watu wote sababu ya mjengo ambao unaendelea. Chema na bodi yote ya kamati wametuongoza vizuri, na tunaamini tunakamilisha zoezi hili soon and very soon, na tunashukuru sana. Amen. Wakiendelea, nakaribisha kila mmoja kwenye kanisa letu, aliyetoka mbali, waliyetoka karibu, tuunganike pamoja na tuwe na ibada ya pamoja. Karibuni nyote na ni amen. Haya, tuendelee kwa kusoma neno la Bwana kwenye kitabu cha Ayubu 23 mstari wa 12. Nataka nifundishe kidogo juu ya riziki. Riziki. R-I-Z-I-K-E, riziki. Tafundisha juu ya riziki. 23:12, kitabu ni cha Job. Tumie lugha ya Kiswahili sababu ya wale ambao hawaelewi hiyo ingine. Kiswahili kitasikika na kila mmoja.
Sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake. Nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu. Lakini yeye ni mmoja, ni nani awezaye kumgeuza?
Rudia tu hiyo mstari mmoja.
Sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake. Nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu.
Kabla tufike kwenye mstari huo, tuwe na picha ya Ayubu kwanza. Tulisoma wakati mwingine tukaona Ayubu mahali kitabu hiki kimewekwa, alikuwa kabla, yeye ni mzaliwa wa Uru, na Uru ndiko mahali ambako pia Ibrahimu alitoka pamoja na Rutu. Na huyu baba ama mzee huyu alikuwa na bibi na walizaa watoto 10. Habari ambazo zinamweleza Ayubu ni ya kwamba alimpenda Mungu na aliishi kwa maneno ya Mungu. Sura ya kwanza ya kitabu kile kinaeleza vile Ayubu aliteseka kwa mambo ya mifugo, mambo ya watoto wake, ikamalizia mwili wake. Kwa hivyo ni mateso makali hayo. Katika hiyo aliweza kutokea na neno hili, mambo yale nimeyapata, lakini sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake. Kuna mambo ambayo yanaturudisha nyuma na tunaiacha amri ya midomo ya Bwana. Shida zinakuwa kinyumbani, ninaacha amri ya midomo yake Bwana. Shida zinaingia kwenye mazingira, that is environment tunayoishi. Napata mtu amerudi nyuma, mtu anakosa pesa, narudi nyuma. Mtu anainukiwa kama Daudi, anarudi nyuma. Magonjwa yanaingia kama kwa Ayubu, anarudi nyuma. Mifugo wote wanakufa na malizia hana chochote, anarudi nyuma. Anagojeka kiasi ya kwamba watu wanamchekelea, anarudi nyuma.
Anafiwa kama Ayubu alifiwa na watoto 10. Mwisho unasikia mtu alirudi nyuma. Yeye mwenyewe anagonjeka ugonjwa ambaye hauponi haraka. Nasikia mtu anarudi nyuma. Lakini Ayubu kwake anasema sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake. Sasa ya muhimu mahali hapa ni kuangalia amri ya midomo yake. Wakati Yesu alipelekwa hekaluni, kampata pale Simeon. Najua katika hekalu hiyo kulikuwa na watu wawili waombezi. Mmoja ni Simeoni na wa pili ni Anna. Na alipopelekwa mahali pale, Nabii Simeon kuna maneno aliyanena na midomo yake, midomo yake ikanena. Kwa hivyo mama mzazi wa Yesu akayasikia yale maneno na akayaweka ndani ya moyo wake. Pia walipoingia kwake Ann, maneno mengine yakasikika kutoka midomo yake Ann, na pia yale nayo Mariamu akaiweka ndani ya moyo wake. Na hebu angalia hii inaitwa sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake. Sasa hapa ni lazima tujue amri ya nani na midomo ni ya nani, na hii yote inaleta Mungu, sababu Mungu alimzungumzia Ayubu mara nyingi sana katika maisha yetu ya kiroho. Ni haki, ni vizuri, inapendeza, inatia moyo wakati Mungu anakuzungumzia. Na hii ilifanya Ayubu aseme si kurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake. Kwa hivyo ni midomo yake Bwana na ni midomo ya baba wake wa kiroho ndiye Bwana. Nasi tuangalie leo kama kuna kurudi nyuma na kuacha, sababu ukiacha inaonyesha kwamba ile midomo yake, maneno aliyenena haitakuwa na maana tena kwako. Akaendelea na mstari akasema, nimeyatunza maneno ya kinywa. Sababu hata sasa kuna wengi ambayo wametangulia, kuna maneno ambayo wamenena tangu asubuhi, watu wa place. Ingia kuna mtu alinena neno la Bwana asubuhi, na pia ni maneno. Na hata sasa matangazo ni maneno. Na hata leo nami niko na maneno. Na Biblia inasema nimeyatunza maneno ya kinywa chake, kuyatunza maneno ya kinywa chake. Sasa mahali wokovu unakuwa shida ni kutunza maneno, sababu neno la Bwana huletwa liwe faida kwa muamini. Mahali ambapo nimeanza, nimesema Mariamu alitunza maneno aliyoyasikia, kuyatunza, kuyaangalia vizuri, kuyaweka ndani ya moyo, kuyazingatia, hata kuomba kwa sababu ya matukio ambayo alisikia. Kwa hivyo nimeyatunza maneno ya kinywa. Sasa angalia neno kutunza, kutunza na ulinganishe na sanduku la Jehova, sanduku la Jehova ambaye kuhani walikuwa lazima watunze sanduku hiyo. Na hiyo sanduku sio kama vile tumejenga kanisa sisi pamoja na wajenzi, tukimaliza tunaondoka tunaenda kwake mwingine kwake, lakini sanduku ilikuwa litunzwe usiku na mchana. Jambo lingine ambalo utapata ni ya kwamba kuna moto uliyewaka usiku na mchana kwenye sanduku. Madhabahu yaliyojengwa na Ibrahim, na alafu akamaliza madhabahu na akatoa dhabihu juu ya madhabahu, na alafu kukawa na tai wala nyama, na yeye alitunza ile dhabihu na madhabahu pia. Kwa hivyo aliyatunza, na angalia hiyo, alitunza Wanyama wale ndege wala nyama wanajaribu kuingia wale, lakini anawafukuza. Hiyo inaitwa kutunza madhabahu. Sasa naye huyu Ayubu anasema nimeyatunza maneno ya kinywa. Tuangalie hii kufail ama kule ambako kunampata muamini ni wakati ameshindwa kuyatunza maneno ya kinywa. Kinywa cha nani? Kinywa cha nani? Kwanza tunaangalia kinywa cha Yesu, sababu maandishi kwenye New Testament yote kuna maneno yaliyonenwa na Yesu, wengine na mitume. Kwa hivyo maneno tunayotunza ni maneno ya kimaandiko, tukianza na Yesu Kristo. Na hajamalizia anasema nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu. Ndio nasema tuongee juu ya riziki, na kama tungekuwa na nafasi tungeulizana riziki ni nini? Riziki ni nini? Na hii ni jambo ambalo linatendeka kila wakati. Hata leo asubuhi riziki imechukua mkondo wake. Saa 7 kama hizi ziko karibu, riziki itachukua mkondo wake. Jioni tunaita sapa, pia nayo riziki pia inachukua mkondo wake. Riziki. Na kwa nini anasema nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu? Hebu tuangalie hapo kidogo. Tuangalie riziki ili tuelewe na tujue, badala ya kukimbia sana tukose kuelewa maana halisi ya riziki. Riziki ni sawa na kusema utupe leo chakula chetu za kila siku. Utupe leo riziki yetu. Mathayo 6 mstari wa 11. Angalia, utupe leo riziki yetu. Alafu turudi kwa Ayubu, anasema nini? Nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu. Haya, niangalie, nikufundishe kidogo. Nasema riziki ni chakula ama chochote kile ambacho kinaweza kufanywa chakula, kiwe ni nyama ni chakula, mchele pia ni chakula, unga ni chochote ambacho kitafanywa mlo ni chakula. Lugha ya Biblia wanasema ni riziki. Haya, tuangalie. Tunakula riziki mara tatu kwa siku. That is asubuhi, saa 7 na usiku. Kwa hivyo ukiangalia vile huyu Ayubu anasema zaidi ya riziki yangu, ati ninayatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu. Kwa hivyo riziki ni kitu ambacho siwezi kuepuka ama kujiepusha naye, sababu hata asubuhi pengine nimetumia na saa 7 nitatumia na jioni. Na hii ni chakula ya mtu kila siku. Niiweke kwa njia hii. Ikiwa mtu anakula 3 times a day, kwa wiki moja atakuwa anakula plate ama sahani 21. Bwana tukuze. Amen. Tuko sawa? Aya, hebu tuangalie siku 30. Mtu atakuwa amekula sahani ngapi? Nani mwenye hesabu? Naite. Ah, dorai githĩ ndahunjia. Rora haha ngũbundithie. Aya. Asubuhi tunakula ama tukuli? Saa 7 na jioni? Aya, sikia sasa. Sikia sasa. Ondokea hiyo. Tunaona mwezi moja unakula plate ngapi? Night. Haya, tuendelee. Alafu mwaka mzima uko na siku ngapi? 3. Haya, na unakula sahani ngapi kwa siku? Haya, jumulisha. 10 1095, sikia sasa. Niangalie. Nirudie mstari wangu. Sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake. Nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu. Jameni. Jameni. Ati ninakula plate tatu ama sahani tatu. Lakini Ayubu anatokea na jambo ambalo anasema nimetunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu. Na hapa ndipo tuangalie jambo hili zaidi. Ikiwa ni zaidi, huyu mtu alijipeana kwa Mungu namna gani? Ikiwa kwa mulo ama chakula ama kwa riziki. Hakuna sahani ambaye hakutumia asubuhi ama jioni, ama saa 6. Lakini tunapoingia kwenye Ukristo kutunza, unaona tumeshindwa, tumefifia, tumeregea, na ni ya kwamba tunamhitaji pia yule Mungu, lakini kutunza kumekuwa ni haba tena sana na zaidi. Kuna riziki ya aina nne, huenda nisitaje zote, lakini nitaje chache, alafu tuendelee. Riziki ya kwanza ambaye Mungu amepeana pale, soma Biblia yako vizuri katika kitabu cha Genesis 3 mstari wa 19. Tunapata riziki ya kwanza mahali pale, na hii inahusiana na kwa jasho la uso wako utakula chakula. Hebu nifikishe pale nikuelezee. Riziki ya kwanza inapatikana na jasho. Na hii ndiyo nasikia mmoja akitangazia, enda kwa website, sababu ili upate riziki lazima jasho. Tunaelezewa pengine uko na talanta ama gift ya aina fulani, na ili hiyo gift ifanye kazi inachochewa, na kule kuchochea ni jasho. Hakuna kitu rahisi hapo. Mungu alipoumba Adam na Eve, kuna riziki ya kwanza pale kabla nifike hii ya pili, ambayo inasema Mungu alitumia neema yake kupeana. Neema sio ati umefanya kitu upewe. Neema unapewa bure bila kufanyia kazi chochote. Aje? Mwanadamu lazima achimbe shamba ama achimbue shamba, atafute mbegu na apande. Hiyo ni mwanadamu. Katika ile shughuli zote anatoa jasho. Chakula ya mwanadamu inapatikana na jasho. Riziki ya mkulima ni jasho. Jasho. Ili Adamu apate chakula baada ya dhambi ni jasho. Na tunakubaliana na hiyo jasho, ili chakula ipatikane. Na mimi na wewe tangu siku hiyo kibarua ni fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi. Hatutakuwa na taifa ambalo lina chakula na watu wake hawafanyi kazi. Kwa hivyo kupata chakula ni jasho. Jasho uganisha na bidii. Jasho uganisha na bidii. Vile Elisha alikuwa na majonzi ama na ng'ombe zake, ambazo zile ng'ombe alizifunga kulima na kupanda. Katika ile jasho anaunganisha na bidii akapata chakula. Kueleza kanisa jambo hili ni ya kwamba lilikuwa la siku zile, lakini hata siku zetu ligari lazima jasho. Lazima, lazima jasho. Nasema riziki ya kwanza ya Mungu, alipanda matunda mazuri, matunda ya kila aina yenye kupendeza, yenye kusaidia damu ya mwanadamu, mwili wa mwanadamu na maisha ya mwanadamu. Na hiyo ni neema, na hiyo riziki inapeanwa kwa neema. Ya pili ndiye hii nimesema ni jasho, ni jasho. Sasa niagushe kitu kingine. Zaburi ya 32 mstari wa 4 nasema nini? Kwa maana mchana na usiku mkono wako ulinilemea, jasho langu limekauka. Sasa tuingie polepole nikuonyeshe mahali ambako shida imetulalia. Shida imetulalia. Huyu Daudi anasema, kwa maana mchana na usiku mkono wako ulinilemea. Usipoelewa na neno kulemewa, hautaelewa na neno jasho haraka. Kulemewa. Ni juzi nilisema nilienda hosi ama hospitali na nikanaona kuna wagonjwa ambaye wanalemewa. Kule kulemewa ni ya kwamba ugonjwa unazidi, hawezi kujitoa nje, hawezi kula, hawezi kufaa na hawezi kunawa ama kuoga. Amelemewa. Angalia tena, hata mkulima hulemewa. Ako na shamba lakini haifanyiwi kazi, imemlemea. Imemlemea. Kwa hivyo itambea chochote kile. Ikumbukwe shamba baada ya kulaaniwa, basi ikalemea mwanadamu, haikuzaa mpaka mwanadamu apewe kibarua alitunze na alifanyie kazi kwa jasho limzalie. Kwa nini Mungu aniruhusu nizae watoto 10 kama wa Ayubu, alafu mwishowe jasho langu likauke? Sina mtoto kwa bedi ama kwa nyumba, jasho imekauka kabisa. Nilikuwa kazi kama wanaume wengine, lakini badala ya kuona mazao yangu, basi kukauka kumeleta maafa. Badala ya watu walio hai, naona walio kaburini. Jasho hukauka. Jasho hukauka. Unajua, usipoelewa na vile Biblia inavyosema itakulemea sana. Vile anasema, kwa maana mchana na usiku mkono wako ulinilemea, jasho langu likakauka. Ni vizuri tunapoenda katika nyumba ya Bwana, tunapoenda nyumba ya Bwana, nijue ama ujue jasho hili Bwana alinena, nikiyatunza maneno ya kinywa chake itakuwaje? Na nikishindwa kutunza pia itakuwaje? Sasa Daudi aliposhindwa kutunza, mambo yalianza kukauka. Na ni vile siku moja Daudi alijua sana kuua dubu, kuua chimba, kuchukua kondoo zikizaliwa anapeleka nyumbani. Yeye ni mzuri kwa hiyo, lakini siku moja alikosa kuyatunza maneno ya kinywa cha Bwana. Kutoka hapo jasho lake likakauka. Angalia hapa, lilikauka namna gani? Hakuenda kwa vita, alikaa nyumbani. Alisema hivi, ndigũthiĩ mbara-inĩ, acio angĩ nĩ mathiĩ.
Ndikuoya indo cia mbara cio marahonoka nĩ mathiĩ. Ndigũthiĩ mahoya marĩa ma tene nĩ marute wĩra. Amen. Eh? Aya thikĩrĩria. Niĩ nĩ njũĩ ndaga mũndũ kuga amen. Tondũ igũrũ nĩrĩo rĩnjĩrire ndehe ndeto ici. Ndora haha. Igũrũ rĩarũgama nani na acirika marege gũkorwo ndĩ sawa. Eh? Ũru no igũrũ rĩrege. Eh? Na rĩanjĩra no marĩrie kahora ndũkamateng'erie. Kaba gĩthomo gĩakorwo gĩtigũthira ũgacokera. Ĩ nĩ ũranjigua? Ndathire kũ mba? Eh? Tathigua. Ndũngĩmenya ũrĩa mbara ĩrĩ wĩ nja yayo. Eh? Ndũngĩmenya. Ndũngĩtarĩria ũrĩa mbara harĩa ĩkinyĩte na ndũrĩ kuo. Nĩ ũranjigua? Amen. Ĩĩ, ndĩreraga andũ ndĩna mũrwaru haha Benedict, na rĩrĩa itathiĩte ndirahotaga gũtarĩria. Ũngĩra andũ ahana atĩa na nduma kuo? Eh? Rĩu makũhũrĩra thimũ, ahana atĩa rĩu? Ũkũmera ahana atĩa? Na nduma kuo. Ah, nĩkĩ andũ aitũ? Nĩ to nginya ũkorwo kuo. Yeah. Rĩu rĩ, ũyũ ndarĩ kuo. Huyu hakuenda siku hiyo. Alikaa nyumbani. Eh? Na tuna watu wengi ambao wanasema tuliokoka zamani na hatuna haja ya kwenda kanisani. Sikia. Hata huyu ni mmoja hakwenda siku hiyo. Unajua nyumba yake sijui wa mzee? Ambaye athire kwa. Eh? Na twĩrirwe nĩ areiyũria mũno. Eh? Kile hali agĩthire. Wa mzee, sijui kama hii ni kaorofa umenitengenezea, tubadilishe ofisi kutoka pale kuja hapa sijui, lakini utaniambia. Daudi alikuwa na nyumba ya orofa ya kuota jua. Sasa anapoota jua, anapoota nini? Jua. Kumbe hakuenda vita, lakini macho yanaona. Eh? Nikayale atia. Ndanathiĩ mbara no ndahingĩte maitho. Eh? Ti kuga ndarĩ namo, enamo, no ndanathiĩ. Aikaire hau kanyũmba kau gake ka riũa ĩ kana ka igũrũ kau. Akĩrora akĩona mũthuri ndarutire thithino ake mbabu na ekĩre mabati kana mũnyore. Nĩũrona? Ũrona thĩna? Eha. Na maitho akũrĩte. Eh? Ararora. Ithe ti hwarĩ? Akiona mũtumia wa Uria. Eh? Na gũtuĩkaga history yugaga atĩ andũ nĩ magũranaga no Uria nĩ mũno. Athikĩrĩria, nĩũĩ nĩkĩ? Angĩkorwo Daudi arĩ na atumia 10, 10, alikuwa na wanawake 10. Sababu huyu ambaye ni wa Uria ni wa kufikisha 10. Kwa hivyo alikuwa na 9. Anaacha wale kenda, akiwa kwa orofa anaangalia kwa bedroom, anaona mama anakuja kufanya nini? Kuoga. Amen. Si atukuzwe.
Amen.
Eh? Akaona ametoa birao inato? Leo. Ha? Tio, Saulo. Unajua, wazee wanasema ati akatoa nini? Eh? Oh, si ndio hiyo? Ya, na mzee anaona hiyo ni shida ya kutoenda nini? Korwo auma mbara-inĩ rĩ, nĩ angĩonire. Nĩ ũrona thĩna wa kwaga gũthiĩ wamũciarĩra maciaro ma kũgwa. Eh? Nĩ ũranjigua? Sasa niangalie. Ili Daudi aseme nimekaukiwa. Jasho langu sasa limekauka. Na mimi Bwana ninalemewa na mkono wako, ninalemewa usiku, ninalemewa mchana. Ikiwa hujui, yule mzee ama mfalme aliyeomba zaidi ya wengine akiomba apewe moyo safi alikuwa Daudi, sababu alipotereza alibaki na moyo kuugua.
Akitafuta, akiangalia msamaha kwa Bwana. Sababu gani? Jasho lake limekauka, limekauka. Na nikizaa watoto alafu nikose kuyatunza maneno ya Bwana, alafu nikaukiwe, nisomeshe, waende university, waende college nzuri, warudi nyumbani, hawana kazi ya kufanya. Kwa sababu gani? Sikuyatunza maneno ya Bwana na jasho langu imekauka. Ti ati ndiathomithirie, aca. Ciana ciathire thukuru ũrĩa kwagĩrĩire, mathire college, mena degree, mena PhD, mena doctorate, nĩ mawakiri, arathomera wakiri agoka mũciĩ, agathomera ndagĩtarĩ akainũka mũciĩ, thomera ngirigaca ĩkaga wĩra. Why? Tondũ thithino yakwa nĩ yũmĩte, nĩ kuma yomire, yomire tondũ ndarĩ na ciugo ingĩaiguire. Kuna maneno ningeyasikia niyatunze yalete faida, lakini nikayaashiria, nikaachana naye. Wale ambao wanajua kuhusu story ya Haman, Haman alikaukiwa sana. Haman alikaukiwa sana, na sio yeye pekee, yeye na bibi yake na watoto wao walikaukiwa, na mwishowe hawakufaulu. Sababu ukikaukiwa na jasho lako, Biblia inasema vizuri kuliko maneno ambayo nimetumia, kwa sababu inasemaje? Maana mchana na usiku mkono wa Bwana ulinilemea, jasho langu likakauka kuwa kama ni nchi kavu. Nchi kavu inamaanisha nini? Hakuna mvua, hakuna mvua, hakuna kitu ambayo kinazaa kutoka kwa ardhi. Visima, maziwa makuu yote yamekauka, yamekauka. Kwa hivyo vile nchi inakauka, ndivyo hivyo hivyo jasho langu linakauka, ninafanya kazi bila mazao ambayo yataridhisha maisha yangu ama moyo wangu. Na hii ilikuwa kilio kikubwa sana ndugu juu ya maisha ya Daudi. Imekauka. Lazima niangalie ni kitu gani nimefanya ambayo imefanya nikaukiwe. Siku ya tunza maneno ambayo walipitia kwangu niangalie, sababu nikiyatunza yataleta faida nyingi, yataleta faida za kiroho, yataleta faida za kimwili, yataleta faida ambazo watu wengi wataziona na mimi mwenyewe nitafurahia kuyatunza maneno. Tuko na makanisa mengi, lakini kitu ambacho kimekosa ni kuyatunza yale maneno, maneno ya Bwana. Na ili ushike haraka, angalia jambo hili, ulinganishe jambo hili, uone wale wanatunza maneno vile safari zao zinakuwa na vile wanamalizia. Kama wale leprosy 10, maneno ya kinywa cha Yesu yalikuwa endeni mkajionyeshe. 10 walienda kwa kijiji hawakurudi, lakini mmoja akatunza, mmoja tu akatunza. Aliporudi kuna zile zinaitwa scars, scan ya alama ya wale waliondoka na kwenda kabisa kwenye vijiji na hawakurudi, walibaki na zile scars ama alama zile. Lakini huu mmoja baada ya kurudi, sababu alitunza yale maneno, karudi mpaka kwa Yesu, zote zikamalizika. Hiyo ndio faida, faida ya kwamba jasho langu isikauke, lakini iletee maisha yangu ya kiroho faida. Ukristo ni vile Nimeyatunza maneno ambayo wakati mwingine ninaomba nayo. Ya, natunza yale maneno. Matthew 7 verse 7. Ombeni mtapewa, tafuteni mpate, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ukristo unamaanisha niyatunze yale maneno. Nikiwa nitaomba maombi mazuri, nitumie kile kinaitwa promises za Mungu, ahadi za Bwana. Ahadi za Bwana, ili niyatunze inavyostahili kutunzwa. Amen. Bwana atukuzwe. Kuyatunza sio kazi rahisi hivyo, lakini kuna watu ambao wanaweza kutunza na wengine wanashindwa kuyatunza maneno haya, lakini vizuri tuyaangalie kwa sababu yako kwenye Biblia. Kutunza. Angalia hii ati 1095 print, lakini kuyatunza maneno ya Bwana kiasi hiyo, print ambazo Biblia inasema sahani hiyo alipasua mkate akawapa, na ilikuwa juu ya sahani, na hakuna sahani yangu ambaye imepasuliwa kipande cha mkate na Yesu katika maisha yangu. Sahani inakuwa iko lakini bure, haina chochote kile. Oh, inakuwa hatari sana. 1095 asubuhi saa 6 na jioni, lakini priti za Bwana haziko kitu, jacho hiyo inakuwa imekauka. Angalia Biblia inasema, kwa kuwa wana wa Yusufu walikuwa kabila mbili, Manase na Efraim, nao hawakuwapa Walawi sehemu katika nchi, isipokuwa waliwapa miji wapate kuikaa, pamoja na viunga vyake, kwa ajili ya wanyama wao na mifugo na kwa ajili ya riziki zao. Tunaangalia watu wawili, Manase na Efraim, watoto wa Yusufu. Najua Yusufu alikuwa amekimbilia wapi. Sasa Walawi hawakupewa chochote. Kile ambacho kilibaki kwao ni vijiji tu kidogo, na hawakuwa na title deed na allotment letter, barua kutoka kwa chief na wazee hawakuwa nazo, ni wakae halafu waweke wanyama wao mifugo kwa ajili ya riziki zao. Riziki ni kitu ambacho huwezi kuondokea, na kama ni hivyo, nayo maneno ya kinywa cha Bwana yawekwe zaidi ya riziki. Ikiwa tungetaka kupona haraka, maneno ya kinywa cha Bwana. Ikiwa riziki ni kila siku, maneno ya kinywa cha Bwana yawekwe kila siku. Sikia hii. Wakapanga marango juu yao na kuyaharibu hayo maogeo ya nchi, hata ufikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Waisraeli wanateswa kwa sababu ya riziki. Wanaowatesa ni adui zao, lakini wanataka nini? Kuangamiza riziki zao, kondoo, ng'ombe, punda, na ukiangalia sana hata ngano, shairi na kadhalika, zilikuwa ni riziki za wana wa Israeli, ziliangamizwa. Utakapoangalia uone adui anaangamiza riziki yako, anakudhoofisha, naanza kuwa mdhaifu. Sasa analinganisha hii riziki ya kawaida na hii riziki ambaye imewekwa kwenye kitabu cha Mathayo ya kwamba utupe leo riziki yetu ya kila siku.